Mwezi wa 9 mwaka 2019. Mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye nimepewa dhamana na Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba alichowaahidi wa Tanzania Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni akiwa na kitabu hiki ambacho ni ilani ya CCM na ambao ndio mkataba kati ya Chama cha Mapinduzi na wananchi na serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ndiye mtekelezaji wa mkataba huo. Miongoni mwa mambo ambayo Mheshimiwa Rais aliwaahidi wa Tanzania ni kuhakikishia amani wa Tanzania, ni kuhakikishia usalama, ni kuhakikishia utulivu, lakini pia ni kuhakikishia kuwalindia maisha yao pamoja na mali zao. Sasa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi yenye vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, tunao wajibu huo wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi kwa kufuata katiba ya nchi, wanaishi kwa kuheshimu sheria mbalimbali za nchi ambazo zimetungwa na Bunge na taratibu zake. Na sisi kupitia Jeshi la Polisi Tanzania ndio wasimamizi wakuu wa sheria zote ambazo zimeharamisha baadhi ya mambo na kuyafanya kuwa ya jinai. Kwa hiyo Jeshi la Polisi wanahakikisha hakuna mtu atakayemuibia mtu mwingine, hakuna mtu atakayemtukana mtu mwingine, hakuna mtu atakayempiga mtu mwingine, atakayeua mtu mwingine, hakuna mtu atakayefanya ufisadi kwenye nchi hii, atakayehujumu uchumi. Jeshi la Polisi liko macho kupambana na watu wa aina hiyo. Sasa siku za hivi karibuni katika nchi yetu ya Tanzania kumejitokeza baadhi ya Watanzania wenzetu, ama mtu mmoja mmoja ama kundi, kujihusisha na vitendo vya uhalifu, lakini pia kujihusisha na vitendo vya kutumia majina ya viongozi ili kuwaibia ama kuwatapeli watu wengine. Tanzania tumeshuhudia mathalan, wako watu ambao wanatumia mtandao. Unastukia tu kwenye simu yako unapata ujumbe kwamba umeshinda draw ya tatu mzuka, kwa hiyo utume kiasi fulani cha fedha, baadaye uweze kupata milioni 6, uweze kufanya nini. Kumbe hao ni wezi wa kutumia mtandao. Lakini pia tumeshuhudia wengine wanawatumia wenzao message za uongo kwamba wamekosea kufanya muamala ama wa M-Pesa au Halo Pesa ama Tigo Pesa, na kwamba wanamuomba yule mtu awarudishie hizo fedha, huo muamala. Kumbe ni wezi. Sasa nitazungumza kupitia kwenu na Watanzania nikizungumzia maeneo hayo mawili na kuwataka Watanzania wachukue tahadhari. Eneo moja ndo hilo la wizi huu ambao Watanzania sasa wanadanganywa kwa kutumia mitandao, lakini pia wizi ambao wenzetu wanatumia majina ya viongozi ama kupata umaarufu ama kufanya uhalifu wa kuwaibia wenzao. Sasa wale wote ambao wanatumia majina ya viongozi, wengine wanatumia majina, tumia rais, Rais katutuma. Wengine wanasema haya ni maelekezo kutoka juu, wakimtaja rais. Wengine wanakwenda wanaanza kubabaisha wawekezaji. Wengine wanajifanya ni maafisa wa usalama, wengine wanajifanya ni maafisa wa TAKUKURU, wengine wanajifanya ni maafisa wa TRA, wengine wanajifanya ni maafisa wa uhamiaji au polisi. Wanababaisha watu, mara passport yako iko wapi, vibali vyako viko wapi. Wanawachukua wengine, wanaenda kuwahoji kwenye, wengine mpaka kwenye majengo ya serikali wanaenda kuwahoji ili kuwaaminisha kwamba wao ni maafisa na wanafanya upelelezi, na wengine ndo hao kwamba ama wametumwa na rais, wanatisha watu, rais kasema hili, rais kasema wewe ni mhujumu uchumi tunakupeleka, rais kasema wewe lazima tukupeleke jela. Kwa hiyo wapo watu ambao wamekuja na mtindo huo. Wengine wanakuja kwa kutumia majina ya makamu wa rais, wengine wanajitokeza kutumia jina la waziri mkuu, alafu wanatapeli watu ama kujijengea umaarufu. Lakini wengine wanatumia majina ya mawaziri, mawaziri wa wizara mbalimbali. Kuna baadhi ya wenzetu pia wamejipatia fedha za kitapeli, wakidanganya watu kwamba wao wanawafahamu mawaziri, wana mahusiano na mawaziri. Kwa hiyo kama walikuwa wanafuatilia masuala yao kwenye wizara fulani, basi wao wapewe fedha. Wakishapata zile fedha watawapelekea mawaziri wamewatuma ili waweze kuwapa hiyo huduma. Kumbe ili hali hakuna waziri ambaye anajua chochote au anafanya lolote kuhusiana na hayo ambayo wenzetu wanashughulika nayo. Kwa hiyo wengine ndo hao wanatapeli wawekezaji, wengine wanatapeli hata Watanzania wenzetu. Sasa nimeona kwa kuwa tumekwisha hamia Dodoma ambako ndio mji wa serikali, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wizara zote tuko Dodoma na sasa tuko Mtumba, kuwaelezea wananchi kwamba tumekwisha pewa tayari majina ya barabara, majina ya mitaa ambako huduma za kila wizara zinatolewa. Kwa hiyo asije akawepo ama mwekezaji ama Mtanzania yoyote ambaye ana shida yake kwenye wizara yoyote akapitia kwa hawa matapeli nao wazungumzia hapa, wakati wao wana uwezo wa kwenda kwenye hizo ofisi, kwenda kwenye hizo wizara wakahudumiwa. Tuna wizara ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Wizara ya ujenzi imeleta orodha kwamba hao watakuwa mtaa wa unaitwa mtaa wa mambo ya nje. Lakini tuna wizara ya fedha na mipango, hao wako kwenye mtaa wa hazina. Lakini tuna wizara ya maliasili na utalii pamoja na wizara ya kilimo. Hizo wizara ziko mtaa wa maliasili. Tuna wizara ya maji, hiyo wizara iko mtaa wa maji. Tuna wizara ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, hiyo wizara iko mtaa wa ardhi. Tuna ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira pamoja na TARURA, hao wako mtaa wa makamu wa rais. Tuna ofisi ya rais tawala za mikoa na serikali za mitaa, hao wako mtaa wa TAMISEMI. Tuna ofisi ya rais management ya utumishi wa umma na utawala bora, hao wako mtaa wa madini. Tuna wizara ya madini, wako mtaa wa madini. Tuna ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, wako mtaa wa kazi. Tuna ofisi ya waziri mkuu sera, uratibu na bunge pamoja na wizara ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, wako mtaa wa ujenzi. Tuna wizara ya nishati, wizara ya katiba na sheria Na Wizara ya Viwanda na Biashara, hao wako mtaa wa viwanda. Tuna Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, hao wako mtaa wa ulinzi. Tuna Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, hao wako mtaa wa afya. Tuna ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, hao wako mtaa wa mwanasheria. Tuna wakala wa serikali mtandao, hao wako mtaa wa mtandao. Tuna Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, hao wako mtaa wa habari na afya. Sasa nimeona nifanye hivi kwa sababu kama nilivyoeleza, mimi waziri mwenye dhamana ya kuhakikisha kwamba namsaidia Mheshimiwa Rais watu waendelee kuwa na amani na usalama wao na kuhakikisha. Wewe si umesema unaitwa Kaijage? Eh? Na ninaamini unatoka Bukoba. Sitamtaja jina huyo alitoka kwenu kule. Kaenda kwa mwalimu pale, kwa na matofali yake anajenga jenga pale, baadaye akaenda pale akamwambia mwalimu ameniambia nije nichukue tofali, ndio maana alikuja akawa ananionyesha matofali haya na nini. Kwamba akachukua matofali. Sasa kumbe utapeli, ulaghai una nguvu fulani. Kuna upako wa utapeli. Upako wa utapeli, kwanza tapeli anakula suti yake, tapeli ana kiatu chake kinang'aa, tapeli ana ujasiri wa hali ya juu sana. Anakuaminisha kabisa mimi ni mtumishi wa uhamiaji, na kweli anakuchukua. Anaanza kujizoesha pale uhamiaji, kuingia ingia kwenye maofisi. Kwa hiyo akienda pale anafika hapo anamwambia hebu kaa hapo, anamwaminisha yule mtu kwamba yeye ni afisa uhamiaji, lakini kumbe sio sahihi. Ndio maana tumesema kwamba tumeanza kushughulika nao na tumekwisha kamata kundi la vijana ambao wamekuwa wakiwatapeli, wengine wanatapeli wawekezaji, wengine wanatapeli tu wa Tanzania wenzao. Kwa hiyo sio kwamba tapeli anapewa jengo la serikali na wenye jengo, hapana. Ana upako wa utapeli. Mwingine anaweza akawa yani kabisa unamfahamu kwamba huyu ni mtu wa kawaida. Wengine kama nilivyosema, anakuja ofisini kwako, unamuona ni Mtanzania wa kawaida, anacheka cheka pale, anasema Mheshimiwa Waziri, ningependa nipige picha na wewe Mheshimiwa Waziri. Sasa na wewe unadhani sasa mimi waziri ni mtumishi wa wananchi, rais kanipa uwaziri niwatumikie wananchi, na ndo hawa wanataka kupiga picha na mimi, unapiga picha. Anaenda kule anamwambia kile mlichonituma, na nikamwambia waziri yule mimi mambo yenu yatanyoka, nimeenda, unaona na picha tumepiga hapa. Kwa hiyo waziri amesema ule mzigo ukinipa hakuna shida. Kwa hiyo matapeli wana njia nyingi sana, ndio maana tunapambana nao na hawatashinda. Lazima serikali ya Magufuli iwashinde matapeli kwa wakati wowote ule. Kabisa niendelee kusema kwamba nimesema kwamba tumeanza kuchunguza viashiria sio tu vya Cyprian Musiba na watu wengine. Musiba nimemtolea mfano tu, na tunaendelea na kuchunguza hivyo viashiria kuona kama vina jinai ama havina jinai. Lakini majengo ya serikali, swala ambalo sasa hivi linachunguzwa na nisingependa kulisemea sana, nisije nikavuruga uchunguzi mahali ambapo unaendelea. Lakini niseme tu kwamba tunachukua hatua kali, na hata juzi hapa mliona kwamba kulikuwa na mwalimu mmoja shule moja ya msingi ambaye alimpitisha mwanafunzi dirishani, akamuingiza ofisini kwake, na yeye akapita dirishani, alafu akaenda kuweka kufuli huku kuaminisha watu kwamba hiyo ofisi imefungwa, lakini jeshi la polisi walienda wakamkamata. Kwa hiyo jeshi la polisi halina mchezo wala mzaha kwa yeyote anayebainika Iwe ni kwenye majengo ya serikali, kufanya uhalifu wa aina yoyote, lazima hatua zichukuliwe.